Breaking news, klabu ya Yanga inatarajiwa kumtambulisha mshambuliaji Jean Baleke Otos mara baada ya kukamilisha usajili wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga ya wananchi. Rasmi Jean Baleke Otos Mnyama anajiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, mshambuliaji mpya Yanga. Bwana Jean Baleke kama ambavyo unafahamu alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba, kisha akaenda kujiunga Tripoli kule Libya, lakini sasa hii amerejea tena ndani ya klabu ya Yanga, amejiunga na Yanga. Hivyo utambulisho utafanyika usiku huu, kama sio usiku huu basi utambulisho wa Jean Baleke ni rasmi kutoka sasa. Yanga wameachana na striker Jonathan Sowah, raia wa Ghana, ambaye walikuwa wamempa mkataba wa awali, lakini mara baada ya kukamilisha dili la Jean Baleke basi ni rasmi lile dili la Jonathan Sowah limeweza kutamatika. Hivyo Jonathan Sowah hatajiunga tena na Yanga, bali ni Jean Baleke Otos ambaye ni mfumania nyavu mzuri kabisa ambaye Simba wamemwacha, atafanikiwa kujiunga na klabu ya Yanga. Baleke ni mshambuliaji ambaye ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao na ameonyesha makucha makubwa ya kufunga mabao alipokuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Hivyo wananchi wamekamilisha tayari usajili wake mara baada ya mkataba wake wa miezi 6 alienda kujiunga katika timu ya Libya kuweza kumalizika. Wananchi hawajatumia nguvu kubwa kweli kweli kabisa katika kuhakikisha kwamba wanamkamata Jean Baleke, bali kwani mchezaji huyo alikuwa ni mchezaji huru. Na uzuri wa wakala wa Jean Baleke ni wakala pia aliyewahi kuwa wakala wa Juma Shabani, wakala wa Yannick Bangala Litombo ambaye anafahamika kwa jina la Faustino Mukandila. Hivyo biashara ya Jean Baleke kujiunga na Yanga imekuwa nyepesi kweli kweli. Wananchi wamepita na Jean Baleke ambaye ni namba 9 aliyekuwa kizagazaga. Yanga wameamua kumchukua Jean Baleke kwa sababu tayari ana uzoefu na ligi ya Tanzania, ana uzoefu na michuano ya kimataifa ambapo ameweza kushiriki na Simba katika ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania anazifahamu baadhi ya timu nyingi, lakini pia na mazingira yake. Hivyo ni rahisi kumtumia Jean Baleke kwenye michezo mingi ambayo pengine watu wangeweza kwa mchezaji kama Jonathan Sowah angekuja kutaka mpaka kuzoea kwanza mazingira kisha ndio aweze kufanya vyema. Hivyo Jean Baleke ataungana pamoja na mastreka wengine wa Yanga akiwemo Prince Mpumelelo Dube ambaye pia atasajiliwa na kutangazwa hivi karibuni. Lakini ukiachana na Jean Baleke pia Yanga tayari washakamilisha usajili wa Clatous Chota Chama. Hivyo Baleke pamoja na Chama wote kwa pamoja ambao walikuwa wanakipiga Simba kwa msimu uliopita, wote watakuwa wanachezea Yanga kwa msimu unaofuata. Hivyo Jean Baleke na Clatous Chota Chama wote kwa pamoja ni wananchi. Wananchi sasa safari hii wanakuwa wanasuka combination ya wachezaji hatari wa kufunga mabao. Chama akiwa na uwezo wa kufunga mabao na kuasisti, Stephane Aziz Ki akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Jean Baleke akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Stephane Aziz Ki akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Maxi Mpia Nzengeli akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Pacome Zouzoua akiwa na uwezo wa kufunga pamoja na kuasisti. Hivyo wananchi wanakuwa na kikosi kikubwa kweli kweli na kipana cha mauaji ambacho ukiachana na Jean Baleke pamoja na Prince Dube yupo pia Clement Mzize ambaye kwa pamoja ni wachezaji ambao wanaweza kufumania nyavu. Wananchi wanatengeneza kikosi kipana cha kuweza kufanya vyema katika ile michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, malengo makubwa yakiwa ni kufanikiwa kuweza kufika katika ile nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wananchi hawajafanikiwa kufika kwa kipindi cha muda mrefu kweli kweli. Hivyo wananchi wanatafuta rekodi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo leo usiku saa 6 kamili Jean Otos Baleke atatambulishwa kuwa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Yanga mara baada ya kukamilisha usajili wa kujiunga na timu hiyo. Breaking news, klabu ya Yanga inatarajiwa kumtambulisha mshambuliaji Jean Baleke Otos mara baada ya kukamilisha usajili wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga ya wananchi. Rasmi Jean Baleke Otos Mnyama anajiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, mshambuliaji mpya Yanga. Bwana Jean Baleke kama ambavyo unafahamu alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba, kisha akaenda kujiunga Tripoli kule Libya, lakini sasa hii amerejea tena ndani ya klabu ya Yanga, amejiunga na Yanga. Hivyo Utambulisho utafanyika usiku huu, kama sio usiku huu basi utambulisho wa Jean Baleke ni rasmi kutoka sasa. Yanga wameachana na striker Jonathan Sowah, raia wa Ghana, ambaye walikuwa wamempa mkataba wa awali, lakini mara baada ya kukamilisha dili la Jean Baleke basi ni rasmi lile dili la Jonathan Sowah limeweza kutamatika. Hivyo Jonathan Sowah hatajiunga tena na Yanga, bali ni Jean Baleke Otos ambaye ni mfumania nyavu mzuri kabisa ambaye Simba wamemwacha atafanikiwa kujiunga na klabu ya Yanga. Baleke ni mshambuliaji ambaye ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao na ameonyesha makucha makubwa ya kufunga mabao alipokuwa anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Hivyo wananchi wamekamilisha tayari usajili wake mara baada ya mkataba wake wa miezi 6 alienda kujiunga katika timu ya Libya kuweza kumalizika. Wananchi hawajatumia nguvu kubwa kweli kweli kabisa katika kuhakikisha kwamba wanamkamata Jean Baleke, bali kwani mchezaji huyo alikuwa ni mchezaji huru. Na uzuri wa wakala wa Jean Baleke ni wakala pia aliyewahi kuwa wakala wa Juma Shabani, wakala wa Yannick Bangala Litombo ambaye anafahamika kwa jina la Faustino Mukandila. Hivyo biashara ya Jean Baleke kujiunga na Yanga imekuwa nyepesi kweli kweli. Wananchi wamepita na Jean Baleke ambaye ni namba 9 aliyekuwa kizagazaga. Yanga wameamua kumchukua Jean Baleke kwa sababu tayari ana uzoefu na ligi ya Tanzania, ana uzoefu na michuano ya kimataifa ambapo ameweza kushiriki na Simba katika ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania anazifahamu baadhi ya timu nyingi, lakini pia na mazingira yake. Hivyo ni rahisi kumtumia Jean Baleke kwenye michezo mingi ambayo pengine watu wangeweza kwa mchezaji kama Jonathan Sowah angekuja kutaka mpaka kuzoea kwanza mazingira kisha ndio aweze kufanya vyema. Hivyo Jean Baleke ataungana pamoja na mastreka wengine wa Yanga akiwemo Prince Mpumelelo Dube ambaye pia atasajiliwa na kutangazwa hivi karibuni. Lakini ukiachana na Jean Baleke pia Yanga tayari washakamilisha usajili wa Clatous Chota Chama. Hivyo Baleke pamoja na Chama wote kwa pamoja ambao walikuwa wanakipiga Simba kwa msimu uliopita, wote watakuwa wanachezea Yanga kwa msimu unaofuata. Hivyo Jean Baleke na Clatous Chota Chama wote kwa pamoja ni wananchi. Wananchi sasa safari hii wanakuwa wanasuka combination ya wachezaji hatari wa kufunga mabao. Chama akiwa na uwezo wa kufunga mabao na kuasisti, Stephane Aziz Ki akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Jean Baleke akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Stephane Aziz Ki akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Maxi Mpia Nzengeli akiwa na uwezo wa kufunga na kuasisti, Pacome Zouzoua akiwa na uwezo wa kufunga pamoja na kuasisti. Hivyo wananchi wanakuwa na kikosi kikubwa kweli kweli na kipana cha mauaji ambacho ukiachana na Jean Baleke pamoja na Prince Dube yupo pia Clement Mzize ambaye kwa pamoja ni wachezaji ambao wanaweza kufumania nyavu. Wananchi wanatengeneza kikosi kipana cha kuweza kufanya vyema katika ile michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, malengo makubwa yakiwa ni kufanikiwa kuweza kufika katika ile nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wananchi hawajafanikiwa kufika kwa kipindi cha muda mrefu kweli kweli. Hivyo wananchi wanatafuta rekodi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo leo usiku saa 6 kamili Jean Othos Baleke atatambulishwa kuwa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Yanga mara baada ya kukamilisha usajili wa kujiunga na timu hiyo.